Baada ya kumaliza kupiga story na timu au familia yetu ya Jua Kali, ikiwa imeungana na timu ya Manara TV, sasa tunaenda kupiga story na CEO wa Manara TV Haji Sunday Manara El Buga, ambaye amefanya sisi leo wote ambao wanatuona hapa katualika yeye, vyovyote ambavyo vimeendelea alivipanga yeye. Haji Sunday Manara tutaenda kuzungumza naye kidogo kwa ufupi, yeye atuambie ni namna gani ambavyo aliplani kuandaa hili jambo. Bosi, asalamu alaykum.
Ah,
Asalamu alaykum.
sasa
Heri.
salama, mambo vipi?
Shwari. Sisi tumeshukuru sana kuwepo mahali hapa. Tumependa, tumeenjoy, lakini moja kati ya surprise kubwa ni wewe kuweza kutuconnect na familia nyingine ya tamthilia ya Jua Kali. Ni tunataka kujua ni namna gani ambavyo uliwaza iwe hivi.
Huwa mi napenda kufuturu na ndugu zangu kila Ramadhani anapofika, kutengeneza love kwa makundi. Nawalika watu kwa makundi toka Ramadhani imeanza, nawalika kwa makundi. Unajua sisi tuna makundi mengi kama hivi, hawa tamthilia Jua Kali ndio nafanya kazi mke wangu, wakati mwingine kundi la familia, wakati mwingine mashehe, wakati mwingine mayatima, wakati mwingine ndugu zangu wa Kariakoo. Kwa hiyo tunafanya kwa makundi. Kwa hiyo leo tumemaliza awamu hii ya Manara TV pamoja na tamthilia ya Jua Kali. Ingawa Manara TV wao kwa sababu ni sehemu yangu, wao ni sehemu ambayo utapatikana. Nimefanya hivi kwa sababu tu hiyo tu, hamna jambo lingine lolote. Tengeneza mshikamano, urafiki, basi. Hamna.
Tunatamani kujua kitu gani kingine mbele. Kupitia Instagram yako ulituhabarisha kwamba tarehe za mbeleni tutafuturisha tena kundi lingine la wasanii, imekaaje?
Ya weekend ijayo panapo uhai, na kusudia kufuturisha rafiki zangu artist wa Tanzania katika, lakini pia tunataka kulaunch upya au kurelaunch kipindi cha Manara Hour. Tutafanyia hapa hapa na tarajia kuwa msanii mkubwa ambaye ndio atakayekuja, atakayefanya naye exclusive interview na surprise kubwa weekend ijayo inshallah.
Bado haijaa wazi.
Ishakuwa wazi, lakini sasa ili story iwe nzuri tutaona katika teaser zile, wataona katika teaser. Kwa hiyo nadhani katikati ya wiki mtaanza kuona teaser, lakini tutaifanya katika ukubwa zaidi na itakuwa ni event kubwa, iftar kubwa, ni kama gala. Taalika rafiki zangu wasanii, lakini pia nakusudia kualika na mashehe wa mji huu wa Dar es Salaam. Mwaka jana tuliifanya na tutaifanya tena mwaka huu, lakini na ile ya mwisho kabisa tutafanya ya jamaa, inaitwa jamaa mala wa adada, watu wote hiyo tena mpata mpatae, rafiki zangu, ndugu zangu, jamaa zangu. Lakini tunapenda tunafanya kwa makundi, tunafanya na hatujifaharishi, tunafanya kwa sababu hapa kuna watu mimi nilikuwa siwajui wa Jua Kali, lakini leo nimewajua. Kuna watu kumbe wao wanafanya biashara hapa ambazo na mimi nafanya. Kwa wakati mwingine katika mambo kama haya mna mingo vitu fulani. Najua sisi bado tunajitafuta, kwa hiyo lazima uongeze namba ya watu marafiki. Nchi hii ukitaka kufanikiwa, ongeza namba ya marafiki kuliko maadui. Kwa hiyo ndio tunachofanya hivi.
Sawa. Boss, kuna kitu watu wengi wanatamani kukifahamu na kuna pongezi za baadhi ya wamiliki wa media. Mara nyingi huaga wanatuambia tukufikishie. Manara TV imekuwa moja kati ya chombo ambacho kimekuwa kwa haraka, kimekuwa kwa kasi. Vita imekuwa kubwa baina ya wamiliki wa hivi vyombo vya habari. Tunatamani kufahamu kwa Haji amejipangaje kukabiliana na haya.
Mi sioni vita, naona ni changamoto, tuna uoga tu, hamna vita, hamna mwenye rights za kupangia watu wasifungue. Hata wewe siku kufanikiwa ukifungua chombo chako ni sawa. Hapa kuna vyombo vichache sana vya habari Tanzania, bado havijafikia watu wengi. Yaani bado content zipo huko mtaani nyingi hazijafikiwa kwa sababu idadi ya vyombo vyetu vya habari. Watu wanasema online TV nyingi sana zimezidi.
Bado TV za kawaida bado, radio za kawaida bado. Takiwa hapa kuwe na online TV kwa mfano Dar es Salaam peke yake zipungue 5,000. Radio station, ndio nasema radio station hapa zinatakiwa zisipungue radio station 1,000.
Bosi, inawezekana sasa hivi zipo.
Soko lipo wazi, ni watu tu maudhui. Shida yetu sisi tunafanana maudhui. Challenge kubwa ambayo mimi najaribu kwenda kukabiliana nayo, tunafanana maudhui. Kwa mfano, ukiamka asubuhi ukitune radio za Dar es Salaam zote zinazungumzia uchambuzi wa mpira, 90%. 90%. Ukija mchana saa 6 zote zina vipindi vile kama vya mashamsham, vipindi vile vya leo tena, vyote vinazungumzia hivyo, radio zote. Ukija saa 8 wote content zao mziki wa kisasa, entertainment.
Entertainment, yeah.
Kuanzia saa 10 hapa ndo kidogo mpata mpatae. Ikishaingia saa 12 jioni vyote vinahamia kwenye sports na hususan football. Sasa mimi nadhani changamoto ni kwamba hatui creative. Kuna content chungu mzima. Ngoja tuone tunavyokuja huko mbele, tuone radio tunakusudia kuianzisha. Si kwamba hawa hawafanyi vizuri, radio zote zinafanya vizuri, lakini mimi napenda kuja na kitu kipya. Ndio maana umeona mimi online TV yangu haija base kwenye michezo. Watu wengi walijua hii itakuwa ni football per se. Tena sio football, Yanga tu. Yanga inapata coverage, Simba inapata coverage, Azam inapata coverage. Juzi watu wa Yanga wanalalamikia, au unajua tulivyofungwa na Azam imetucharura sana, Manara TV imesema kama hii sio kazi yangu. Mimi very professional. Yanga kama wamefungwa iandikwe tu. Sasa utabadilisha story ufanye Yanga imefunga Azam? Hapana, hapana. Na kila siku na hata nyinyi nawaambia, imefungwa imefungwa. Tukishinda tuandikeni, msitunyime haki. Simba wameshinda, wameshinda, wakifungwa waandikeni. Na sija base kwenye football peke yake, nikienda kwenye varieties, lakini nimeingia kwenye mambo ya siasa, mnaandika, mnatangaza, mambo ya entertainment mnaandika, mnatangaza, mambo ya kijamii mnaandika, mnatangaza. Muhimu mzingatie professionalism, weledi, ethics, uandishi una maadili. Na tunajaribu kuona, na mimi nitaweka mchanganyiko. Kuna watu mimi wamenifundisha kazi, Kipozi, Abubakar Liongo, Masud Masudi, hawa watakuwa part ya kitu ninachotaka kwenda kukifanya, kwa sababu najua wana vitu vingi. Kwa mfano Masud Masudi ana vitu kichwani vimejaa, hajavitoa. Kwa hiyo tutamtumia yeye na wazoefu wengine kuhakikisha kwamba na nyinyi mnachota ule uzoefu. Lakini niombeni dua, niombeni dua. Mimi napenda kupambana na napenda nione na vijana na nyinyi mnakuwa, ndio lengo langu.
Bosi, malizia hii tusikuchoshe sana. Juzi kwenye iftar ya GSM kuna video tuliona ikisambaa, pia na wewe ulishare picha ukiwa pamoja wewe na Wallace Karia, rais wa TFF. Yakawa yanazungumzwa mambo tofauti tofauti, huenda GSM tayari ameshakata mzizi wa fitna. Tutegemee tena kumuona Haji Manara kwenye mpira?
Mimi kwenye mpira narudi, ni uhai tu na majaliwa, ni cha kuomba ni majaliwa na uhai. Lakini mimi huwezi kunitenganisha na football. Mi football ni maisha yangu. Mi sio kwenye mpira kwa bahati mbaya. Kurudi nitarudi lini? Basi tusubiri wakati sahihi. Lakini juzi hatukuongelea kabisa swala la kama watu wengi wanavyodhani labda sijui kuhusu adhabu yangu, hapana. Kaja bwana salimia Ghalib akaambia bwana muona aje msalimia. Mimi nikikutana na mara nyingi tunakutana kwenye misiba. Ataarifiwa yeye mwaka jana nadhani na shemeji yake. Nilikwenda kwenye kuaga mwili pale kwake Masaki. Na juzi tumekutana kwenye msiba wa daktari ule wa Azam, na tukikutana tunasalimiana. Bahati mbaya labda wakati wote unakuwa kamera hazipo, kwa hiyo hawajui, wanadhani ile ni mara ya kwanza. Kwa hiyo naye Karia akamwambia Ghalib, mimi sina, tunasalimiana tukikutana. Basi tumecheka, mimi unajua nacheka, nasubiri ya time. Time ikifika mwezi wa 7 tarudi kwenye mpira wangu. Najua mpira umenimiss na mimi nimeumisi mpira. Kwa hiyo wote tumemisiana.
Asante sana, nakushukuru sana.
Asante sana. Asante.
Bana, huyo ni CEO wa Manara TV Haji Sani Manara. Tulikuwa tukipiga maneno kidogo, akituelezea ni jinsi gani ambavyo yeye anafurahi sisi kuwepo mahali hapa. Amesema sio kwa mwaka huu tu, ni kwa kila mwaka, kwa kila mwaka ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhani, Haji Sani Manara imekuwa ni kama kaida yake. Na good news, ifikapo mwezi wa 7 tutegemee kukiona chuma kinarudi tena kwenye soka. Unatamani kiasi gani chuma kirudi kwenye soka? Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Behind the camera yuko mwanangu sana ambaye kila kitu anafanya kina look good. Usiku huu unakuwa angavu, tunaonekana vizuri. Amani Ndimbo mtu mbaya.